Nenda Yona, nenda, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno. Mchungaji mpenzi hukuita uje. Mchunga huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu. Hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Bwana ni mwema wa Tanzania wote. Mimi kwa majina naitwa Rehema Maduhu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ninachipukia katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kunipa talanta ya uimbaji, kitu ambacho ninaweza kusema kwa sasa nimefanikiwa kutoa album yenye jumla ya nyimbo 10. Katika album nzima, wimbo ambao umebeba album unaitwa Yona. Yona alitumwa na Mungu apeleke Injili katika mji wa Ninawi, lakini Yona alikataa na kukimbilia Tarshishi. Hivyo na sisi tumetumwa na Mungu tupeleke Injili kwa watu wote waliopo hapa duniani. Tuwatangazie utukufu wa Mungu na tuwaambie kwamba Yesu atakuja tena. Hivyo tujiandae kwa ajili ya ujio huo wa Yesu Kristo kwa mara ya pili, kama tunavyoamini wa Kristo wote kwamba kuna ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Kwa hivyo tujiandae kwa wakati huu tulionao sasa, ni wakati wa mwisho, na ndio maana kuna magonjwa mengi ambayo yanaibuka na mengi hayana tiba. Kwa hivyo sisi tunapaswa tumkumbuke Mungu katika kipindi hiki ambacho ni cha hatari sana. Na tusikomee kumkumbuka Mungu tu katika matatizo, bali tumkumbuke hata pale ambapo matatizo yatakuwa yameisha. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili nimekuja kwenu na ujumbe wa nyimbo za Injili. Nimewaletea nyinyi muupokee. Sio kwa wimbo mmoja, bali ni kwa nyimbo zote, ambapo ni jumla ya nyimbo 10. Na nitapenda sana kama nikipata sapoti kubwa kwa Watanzania wenzangu, hasa wale wakazi wa Mwanza, kwa sababu mimi ninatokea Mwanza, nimezaliwa Mwanza na nimekulia Mwanza pia. Lengo kubwa la kuja Dar es Salaam ni kufanya media tour, na kuweza kusema kwa asilimia fulani nimefanikiwa kufanya media tour, kwani tumefanikiwa kufanya interviews nyingi sana katika media nyingi chini ya uongozi wa kampuni ambayo inahusika na kunisimamia, na napenda niwashukuru sana kwani wamenisupport kwa asilimia kubwa. Mpaka sasa naweza nikasema tumefanikiwa kwa asilimia kama 80 hivi kufanikisha kazi zetu na kampuni yangu inayofahamika kwa jina la Bantu Media. Sasa katika ufanyaji wangu wa kazi kwa kutembelea media mbalimbali, nimefanikiwa na asilimia kubwa ya Watanzania. Napenda kuwapongeza sana wakazi wa Dar es Salaam kwani wamenisupport kwa kiasi kikubwa, wakifuatiwa na wakazi wa Mwanza. Katika albamu yangu ambayo imesheheni jumla ya nyimbo 10, napenda kuzungumzia wimbo mmoja unaoitwa Fikiri. Kwa nini nimesema hivyo? Sio rahisi sana kwa binadamu kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu yake au kwa ajili ya rafiki yake, kumtetea na kifo. Ni tofauti na Mwokozi wetu alipokubali kushuka hapa duniani na kuja kufa kwa ajili yetu sisi. Ni jambo la ajabu sana na linasikitisha kwa kweli. Hivyo sisi kama Wakristo ambao tupo hapa duniani tunasubiria ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili, tunatakiwa tuutafakari upendo wa Yesu Kristo kwa jicho la tatu, kwani hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza akakubali kutoa maisha yake kwa ajili ya ndugu yake au kwa ajili ya rafiki yake. Na ndio maana niliimba wimbo unaoitwa Fikiri kwa Makini. Mambo haya ni ajabu, tena yanashangaza, upendo wa Bwana kwangu kukua.
Jua linapochomoza furaha inaongezeka, nikitizama juu ni furaha. Kila nikifikiri nalia kwa furaha, kwa upendo wake yeye kujitoa msalabani. Kila nikifikiri nalia kwa furaha, kwa upendo wake yeye kujitoa msalabani. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Sijui kama unaweza kufa kwa ajili ya ndugu yako au kwa ajili ya rafiki yako. Nenda Yona, nenda, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu leo inayotuma, upeleke neno. Ninakutuma, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu inayotuma, upeleke neno. Ninakutuma, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu inayotuma, upeleke neno. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa. Lakini vile vile familia yangu sijaiacha nyuma. Napenda kuwashukuru sana, kwani wamenisapoti kwa kiasi kikubwa. Kwani ni jambo ambalo hata na wao pia walikuwa hawatarajii kama siku moja Rehema atasikika kwenye mitandao, ataonekana kwenye vyombo vya habari, anahojiwa kama hivi. Lakini leo wanashangaa hata na wao, kwani ni kitu ambacho walikuwa hawajui kama kipo kwenye akili yangu. Kwa kifupi, mimi napenda sana kuimba, napenda sana kumtukuza Mungu. Lakini vile vile tegemea mambo mazuri, tegemea mambo makubwa kutoka kwangu. Nimeandaa album kwa ajili yako. Ukitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii, andika Rehema Maduhu kwenye upande wa Instagram, Facebook na YouTube channel. Ukitembelea katika YouTube channel, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.